Naitwa Restuta Shabani Magoa, nasumbuliwa na goti linaniuma sana, na chanzo cha goti yani ilikuwa linauma tu, nikawa natumia dawa za kuchua kuchua, baadaye nikaona goti linaendelea, nikaenda Sinza hospitali Palestina, nikapiga x-ray, yakatoka majibu mazuri tu, akaniambia haina shida sana, tumia dawa hizi utaendelea vizuri. Na kweli nikatumia zile dawa zilizonipa, nikawa naendelea vizuri. Kufika mwezi wa 12 goti likawa linaanza kuuma, nikawa natumia tu dawa za kuchua zile ambazo niliandikiwaga nani Palestina Pasta J, nilikuwa najichua tu, naendelea na shughuli zangu za kupika chipsi,
Mwache.
kama kawaida, kwa naendelea shughuli zangu hapa na pale, naendelea. Ilivyofika mwezi wa 12 mwisho ndo mguu ukawa unauma sasa, umegoma, kila ukimeza dawa, na nilinunua kabisa viazi vya chipsi, sikuweza hata kuvipika, mguu hautaki. Nikampigia simu dadangu, mguu unaniuma. Dada ndo akanitumia nauli, nikaja huku Dodoma. Nilipokuja Dodoma napo tukaenda tena kwa nani, piga x-ray Benjamin Mkapa. Tulipopiga x-ray Benjamin Mkapa tukaambiwa mguu umesagika, tena umesagika sana. Akaniuliza ulipata ajali? Nikamwambia hapana, sijawahi kupata ajali na wala sijawahi kuanguka. Basi ndo akasema hapa inabidi mtafute hela, tumeambiwa kama milioni 12. Tukarudi tena hiyo mwezi wa kwanza tuliona hela nani, tukaja tena dadangu tukakaa kaa, hela ikawa hamna, ilipopatikana hizo hela tena changa changa ilikuwa kama 400,000. Tukaenda tena hospitali. Tulipoenda hospitali daktari akasema huu mguu ni wa operation, unatakiwa hela milioni 12. Hapa inatakiwa kwenda, akatuelekea inatakiwa kuweka plastiki, goti ile nani hivi limesagika, yani limepishana hivi goti. Basi ndio tumerudi, hatuna jinsi, ndo dada tena kwenda kuhangaika kwamba viongozi wote wa serikali waweze kunisaidia.
Mwanzo wakati ulipokuwa na afya yako njema, ulikuwa na uwezo wa kufanya nini na ulikuwa
Ya mazingira kweli inaniumiza, sababu nishazoea mwenyewe kufanya pilika pilika zangu za hapa na pale. Nafuata supu Mabibo saa 9 saa 10 ya usiku, naenda Mabibo nachukua supu yangu naiandaa, naweka pale nje watu wanani, nasuuza vyombo vyangu namaliza. Mwezi wa Ramadhani supu nauza jioni saa 12 nauza supu, naenda kuifuata asubuhi saa 12 jioni, saa 10 tunaenda kufuata Mabibo naiandaa saa 12 jioni mwezi wa Ramadhani nauza, na katakata nauza 100 100. Kwa hiyo watoto pale, watu wazima wanakuja kununua. Kwa hiyo nishajizoea ni mtu wa pilika pilika biashara, kukaa na wenzangu labda mambo ya vikundi nini. Kwa hiyo nishazoea kujishughulisha, labda kwenda kwenye vikao, tukisikia kuna vikao huko vya nini hivi. Basi yani nishazoea kuna nini. Lakini sasa hivi siwezi, nimekaa, siwezi kwa chochote, hata nguo kufua siwezi.
Kila kitu kimesimama.
Kila kitu kimesimama, yani siwezi kwa chochote, yani mpaka roho naumia, nikikaa nalia, yani nikikaa mpaka nasema nitafikia wapi, nitaweza mimi kutembea kama zamani? Nimepoteza matumaini kwa kweli.
Sasa hivi wale rafiki zako ambao ulikuwa unafanya nao biashara huwa wanakutafuta kujulia hali?
Marafiki zangu kweli wananijulia hali tuliokupo nao huko Dar. Wananijulia hali naendeleaje, na niliwaambia hiyo changamoto, wananijulia hali.
Matumaini yako yako wapi?
Mimi matumaini yangu namuomba tu Mama Samia anisaidie, na Watanzania wenzangu wote wanisaidie, viongozi wa serikali wanisaidie. Yaani naomba wanisaidie nirudi hali yangu kama ya kawaida, na mimi nifanye shughuli zangu. Maana sasa hivi nimekuwa tegemezi, watu mpaka mtu akuletee shilingi 2,000, shilingi 3,000, au dada mwenyewe ndio huyu na yeye hana mume. Kwa hiyo nimekuwa kama tegemezi. Nitakuwa tegemezi mpaka lini?
Na mimi napenda na mimi nihangaike kama zamani, nikijipatia shilingi 2 ya kwangu.
Na hapa msaada wako mkubwa ni nani?
Kwa hapa msaada wangu mkubwa ni dada, ndio msaada wangu mkubwa.
Akiondoka inakuwaje?
Ndio akiondoka hapa ndio inakuwa shida. Ndio maana napenda sana kukaa sehemu nani hapo pale kwenye nani pale mwenyewe nakaa. Nilikuwa Dar es Salaam makazi yangu. Nilikuja Dodoma kwa niaba ya matibabu. Dar es Salaam nilishindwa mtu wa kunipa matibabu. Kwa hiyo nimekuja Dodoma kwa ajili ya matibabu kwa dada yangu ambaye alitumia nauli na aweze kunisaidia. Na kweli alinisaidia kunipeleka Benjamini, na Benjamini ndo nikagundulika mguu umesagika na una maumivu makali, na mpaka sasa hivi sina hata matumaini. Matumaini yangu yote yameisha. Familia ilikuwa inanitegemea napo matumaini nayo yameisha. Kwa hiyo sina matumaini yoyote. Naomba Watanzania wenzangu waweze kunisaidia wote, Watanzania wenzangu, Mama Samia Suluhu, rais wetu wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano, naomba nisaidie wote, naomba nisaidie, na viongozi wote wa serikali naomba nisaidie. Nateseka, naomba nirudi hali yangu kama ya zamani. Nilikuwa nafanya shughuli zangu, nateseka sana na mguu. Yaani nimenikosa matumaini, sina matumaini tena, yaani sina matumaini, sina matumaini kabisa.
Naye Moshi Magoha, dada wa Restuta Magoha, ambaye ndiye anayemuuguza Restuta, anawaangukia Watanzania na kuomba msaada.
Kwa jina naitwa Moshi Magoha. Huyu mgonjwa mimi ni mdogo wangu. Tumechangia, yeye mtoto wa mjomba, mimi mtoto wa shangazi. Huyu mgonjwa yeye katika makuzi yake amekuwa mpaka hapa palipofikia. Alikuwa anafanya shughuli zake, anafanya biashara zake, maisha yalikuwa yanaenda vizuri tu. Sasa mwaka jana ndo tukaanza kwenda kumzika babake mzazi huko kwetu Ifakara, alifariki. Ndo kufika kule anambia dada, mimi mguu siwezi. Sasa mimi nikajua nini magoti kama wengine anatusumbuaga sometimes anaacha. Nini magoti, goti linaniuma. Nikamwambia ah, basi haya kunywa dawa utakaa utakuja ukaa sawa tu. Tukatoka tukarudi kwenye shughuli zetu na huyu naye karudi kwenye shughuli zake, shida iko pale pale. Anipigia simu, dada, goti mimi linaendelea linaniuma sana, sielewi shida ni nini. Tunaendelea hivyo basi, fuatilia tu dawa. Anaenda anapata dawa, anapaka, anakunywa, anaenda mahospitali kwa dawa alikokuwa anakaa. Mpaka mwaka huu mwezi wa kwanza ananiambia dada, ile hali mimi bado goti linanisumbua sana. Nikamwambia basi panda basi njoo huku nitakuja kukupokea. Sawa, kweli nikamtumia nauli, kapanda basi, nikaenda kumpokea pale na Shabibi, nikaja naye hapa nyumbani. Akaambia mimi ndo kama unavyoniona. Nikamwona kweli mdogo wangu mnaumwa. Hawezi kutembea, hawezi hata kuinuka kwenda chooni. Anashikilia tu ukuta bambaza ile, anaingia huku chooni. Basi tukaenda hospitali. Wapi? Benjamin Mkapa. Kufika Benjamin Mkapa tukaenda tukaambiwa tukapiga tena nini x-ray. Tukaenda tukapiga x-ray, tukarudisha majibu kwa daktari. Daktari kaangalia akasema huyu mama goti lake limesagika. Kinachotakiwa afanyiwe operation tulibadilishe. Hii tatizo lake natakiwa milioni 12. Unaona? Goti hili naliona hapa kwenye skrini. Sio hiyo kama aliwatajia ndio alikuwa shida nyingine kama ni hayo kukata nyama kwenda kupima, lakini sio operation. Tukasema kweli si inawezekana. Na tulimkuta daktari mwingine siku hiyo. Yule wa kwanza hatukumkuta hapo Benjamin. 12 tukarudi. Tukarudi hapa nyumbani, nikamwambia wadogo zangu, jamani, ile hela mlionitumia 300,000 kule natakiwa milioni 12, sio 300,000 tena. Sasa tutafanyaje? Kaambia ndio hivyo, tupambaneni. Kweli watoto wamejitahidi, wamejitahidi mpaka leo, wala mia iliyotumwa haipo. Nawapigia simu, dada, hali zetu sisi ndio hivyo kama unavyotujua. Hiyo 300,000 yenyewe tumepambana kweli mpaka tumeipata. Hali hatuna hela kisisi, na kweli wao hawana shughuli, hawajaajiriwa.
Na hawajaolewa. Wanafanya fanya tu shughuli shughuli zao wenyewe na kupata riziki. Nikasema hata hapo kwenye 300,000 amejitahidi. Unaona? Nikarudi. Tukatoka tena na mgonjwa huu mpaka hospitali tena Benjamin Mkapa. Hela kuchukua bajaji tunatoa ile ile ya mchango uliokuja 300,000. Daktari tumerudi tena tusaidie basi afanyiwe huyu. Akasema mama huyu kufanyiwa bila kutuma hii kutoa hiyo hela haiwezekani. Ana bima? Tukaambia huyu bima hana. Sasa kama hana bima tutamfanyiaje? Kinachotakiwa mkatafute mje tumfanyie huu mguu, tutoe goti ili goti tuchukue kiungo cha plastiki ambacho kinafanya hivi ndo tumwekee hapa, huyo ndo atapona, lakini bila hicho hii tatizo halitapona. Ndo tukarudi tena mpaka hapa nyumbani tukakaa. Sasa tutaipata wapi hiyo milioni 12? Mimi mbona hata pa kuipatia sielewi. Bora tungekuwa na sehemu tuuze. Sasa sehemu hatuna. Na wewe toka umenani, huyu alikuwa na mume wake alifariki miaka kama 5 imeisha. Hajamwachia chochote ambacho sema hii nitachukua nitaenda niuze niongezee nipate matibabu. Hamna. Sasa nikasema tafanyaje sasa? Shida yetu kubwa sisi Watanzania wenzetu hapa wanapotusikia watusaidie huyu binti apate kufanya shughuli zake. Ana mtoto wake mmoja na anamtegemea mamake huyu mtoto mwenyewe hana hata baba. Mpaka leo hata ajira hajapata. Kaishia form 4. Hajaendelea vidato vya mbele. Huko mjini yupo tu. Haelewi mpaka leo hata mimi hata hamna anayotoa na pa kuipata hamna. Ndio tunaomba tusaidiwe Watanzania wenzetu wanakotusikia huko. Tumsaidie huyu bibi apate msaada, afanye shughuli zake, bado ana nguvu huyu, hajazeeka. Kama familia nimejitahidi kumfuata na kumleta hapa kwangu. Mimi ninachomsaidia ni ugali tu. Sina uwezo wa kusaidia hiyo hela ipatikane akatibiwe. Sina uwezo huo. Zaidi ya ugali tunasonga, nampa anakula, basi hana dawa yoyote zaidi ya hizi ambazo ziko humu zimeonyeshwa, ambazo siku ya kwanza tulivyoenda tumenunua 68,000. Na zikiisha hizo tena ndo biashara hamna, imeisha. Sina hela kabisa na sina msaada mwingine wote. Sema nitamchukua huyu nimwambie aende sijui akaoshe tu vyombo au tukafanye biashara. Hawezi, siwezi kumtembeza. Hawezi chochote. Hapa ndo kafika kakaa. Familia hatuna, wapo lakini hawana uwezo. Hawana uwezo kabisa hao wadogo zangu. Na wenyewe maskini, baba na mama wote walishakufa. Ndio wamejitahidi, ndio hizo 300,000 walizonitumia. Na ndio nafanyia mipango kwenda hospitali, ninatumia hizo hizo. Mimi mzee mume wangu anachonisaidia chakula. Ndio tunakula. Sasa siwezi kumwambia nipe hela. Hana, na yeye namuona hana maisha mazuri.
Umepoteza matumaini.
Nishapoteza matumaini kabisa. Yaani nimepoteza naye mwenyewe hapa nakaa sometimes analia. Naambia usilie, tujitahidi kutembea tembea ndio tutasaidiwa. Watanzania watakusaidia tu utapona. Ameshakata matumaini. Ameshakata matumaini. Chakula anakula lakini sababu ni mtu mzima.
Matumaini yenu yako wapi? Matumaini yenu yako wapi?
Sisi matumaini yetu yapo kwa Watanzania wenzetu huko wanakotusikia, watusaidie michango yao. Huyu binti akafanyiwa operation, awekewe hicho kitu cha bandia cha plastiki wanachosema madaktari. Mungu atatusaidia inshallah. Watanzania wenzetu wanaotusikia watusaidie kwa hilo.
Nafikiri
Watanzania wenzetu watakaoguswa na swala la huyu mgonjwa, naomba watusaidie kwa namba ya Tigo 0715 970 491. Jina itatokea Moshi Magoa.
asante sana.